Stori ya kuhuzunisha sana ya mwanamke ambaye alitoa ujauzito mara tatu na baadaye kabisa vile viumbe ambavyo alivitoa vikarudi kulipiza kisasi kwa kosa ambalo mama yao alilifanya. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi ujishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Sky kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi, basi sisi ndo suluhisho lako. Gharama zetu ni nafuu sana na pia unaweza kulipia kidogo kidogo. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Mimi naitwa Dula Kide. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kuonyesha watoto watatu. Madogo hao wanaonekana wamefika nyumbani kwa Jennifer, na hapo wanaonekana wana mission maalum ambayo imewaleta hapa. Watoto hawa sio binadamu wa kawaida, ni mizimu. Huku upande mwingine tunamwona bidada ambaye anaitwa Jennifer akiwa yupo kazini kwake. Jennifer ni mkuu wa polisi katika hiki kituo, na hapo kuna wenzake wawili wanamletea rushwa ambazo wamezichukua barabarani kwa siku ya leo ili wagawane. Jennifer yeye hivi vitu huwa vipendi, hivyo bidada akamaindi kinoma, kisha akamwita polisi ambaye anaitwa Kabiru na akamwambia wakamate hawa wawili na wafungie kwa kosa la kuchukua rushwa. Kabiru akafanya kitu ambacho ameambiwa. Baadaye Jennifer anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake, na hapa mlinzi wake ambaye anaitwa Silas anamfungulia geti. Bidada akashuka kwenye gari na kuingia ndani kwake, huku mezani akakuta kuna chakula. Bidada akafurahia sana na akadhania mdogo wake ambaye anaitwa Ella tatoka amepika. Bidada akaliki chakula huku akaongea na Ella. Ella akasema yeye hajaandaa hicho chakula, hivyo akamwambia dada yake asile hicho chakula. Jennifer akakataa kabisa kumsikiliza mdogo wake na akajua anamtania tu. Sasa chakula hiki kimeandaliwa na wale watoto watatu, na Jennifer mwenyewe hatambui hata kidogo ye kitu ambacho anakidhania ni mdogo wake anamtania. Sasa huku nje Silas anaonekana akiwa anafua na Mwamba akiwa anataka kumwaga maji. Yale maji ambayo ameyamwaga yakamrudia. Mwamba akashangaa kinoma, kisha akaenda ndani chap kwa haraka na kumaliza hili bosi wake. Jennifer hakuamini hata kidogo na akamwambia Silas ameanza kutumia tena yale madawa ya kulevya ambayo aliachaga. Silas akamsisitiza sana bosi wake na hata akamwambia kama mwamini basi amfuate ili akamthibitishie. Jennifer na Silas wakatoka nje na huko mjomba akachota maji na kwa mara ya kwanza akamwaga yale maji yakamwagika. Mjomba akachota kwa mara ya pili akafanya vile vile, maji yakamwagika na kumrudia. Jennifer akamwambia Silas atamletea daktari ili aje ampime kama ameanza tena kutumia mihadarati. Mjomba mwenyewe anashangaa ni nini ambacho kinaendelea hapa. Baada ya ile tukio, Jennifer akarudi tena ndani na huku akakuta vile vyombo ambavyo vilikuwepo mezani havipo. Bidada akashangaa sana, akaenda jikoni huku akakuta vile vyombo vimeoshwa na jiko ni safi kinoma, ikiashiria kuna mtu ambaye alikuwa anasafisha muda sio mrefu. Dada akashangaa sana, ila akalipotezea hili. Kesho yake Jennifer anaonekana yupo katika kituo cha polisi na bidada anawachia huru wale wama ambao jana aliwakamata, ila bidada anawapa onyo na anawaambia wakirudia tena basi hata wasamea. Wamba wakamshukuru sana Jennifer. Na siku hii hii Ella akaja kumwona dada yake. Wamba wakapiga story sana. Jennifer yeye bado anasisitiza kwa mdogo wake jana alienda na akampikia, ila Ella mwenyewe anakataa, anasema jana hakwenda kule. Jennifer yeye anadhania ni utani na anajua mdogo wake atakuwa na mpranki tu, ila kumbe kitu ambacho Ella anakisema ni cha kweli. Bidada kwenda kule jana. Sasa yule mwamba ambaye aliwekwa korokoroni na Jennifer ameenda kwa uni wake na huku anapatia kazi ya kwenda kumkata moto Jennifer, kwani anawasumbua mno. Wajomba akasema hilo limeisha. Na siku hii hii usiku wamba akaenda nyumbani kwa Jennifer huku akamzima kwanza Silas, alafu wakachoma ndani. Na wajomba baada ya kuchoma ndani hapo wakapatiwa na usingizi wa ghafla, hivyo wajomba wakalala sebleni. Hawa watoto watatu wamefanya kazi yao, hivyo wajomba wamezima. Asubuhi inapofika Jennifer anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kazini. Bidada anapofika sebleni anashangaa sana, kwani anakuta hao wamba wawili wamelala. Bidada akatoa pisto yake kisha akamwita Silas. Silas akaelezea kila kitu ambacho kilitokea jana usiku. Bidada akashangaa sana. Hapa Silas akawaamsha wamba. Bidada akawakamata na kwenda nao ofisini kwake. Na hapa Jennifer anaonekana yupo na hawa wamba pamoja na yule mwamba ambaye aliwatuma. Bidada akamwita Kabiru na akamwambia akawafungie. Mjomba akafanya hivyo. Jennifer ameshahidi huyu mwamba atakiona cha mtema kuni. Okay, sawa, muda wa kurudi nyumbani unafika na Jennifer anaonekana yupo kwenye gari lake, na hapa anaongea na Ella na anamhadithia kila kitu ambacho kilitokea kwake jana usiku. Bidada anasema ni Mungu tu ndiye ambaye anamlinda. Silas yeye huku nyumbani anashangaa sana, kuna gari imeoshwa na mwamba hajaiosha. Mjomba akajiuliza ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi wakati ndani ya hii nyumba yuko yeye peke yake. Muda huu huu Jennifer na yeye ndo anaingia hapa. Mjomba kumwambia lolote Jennifer, kwani anajua kabisa akimwambia atamwambia ameanza kutumia mihadarati, hivyo akakausha kimya, hakusema kitu chochote. Siku hii jioni.
Jennifer anapiga simu na mkuu wao na anaambiwa mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anaitwa Chief William amekata moto, na hii imetokea jana kwenye sherehe ya kuzaliwa kwake, na uchunguzi unaonyesha mwamba aliwekewa sumu. Hivyo huyu mkuu anamtaka Jennifer akachunguze hii kesi. Jennifer akakubali na akasema atafanya hivyo. Kesho yake Jennifer na Kabiru wanaonekana wapo nyumbani kwa Chief William, na hapa wanapokelewa na mke na mtoto wa mwamba. Bidada akawapa pole. Hapa mke wa Chief William analia sana na anamwomba Jennifer amtafute mtu ambaye amemkata moto mume wake. Jennifer hapa kuna kitu ambacho kikamwingia, na hapa akamwambia huyu mama yeye na mtoto wake ndio amemkata moto Chief William. Mama huyu akakubali kuwa alifanya hivyo kwani mume wake alikuwa na mwanamke mwingine ambaye amezaa naye nje ya ndoa, na mume wake alitaka kuwarithisha mali watoto wa huyo mwanamke, na yeye hakutaka kabisa hilo jambo litokee, kwani yeye na mume wake ndio alitafuta hizo mali. Hivyo bidada amekiri makosa yake. Jennifer akamwambia Kabiru awakamate. Kabiru akafanya kazi yake, na baadaye Jennifer anaonekana yupo ofisini kwake na bidada anapigwa simu na yule mkuu wao. Mwamba anampongeza Jennifer kwa kazi ambayo ameifanya, na pia Mwamba anampandisha cheo Jennifer. Jennifer akafurahia sana ile jambo. Kesho yake asubuhi Jennifer anapoamka anasikia harufu ya nyama ambayo imeoza. Bidada akashangaa sana na akaenda kumuuliza Silas kama kuna mtu ambaye aliingia humu. Silas akasema hakuna mtu ambaye ameingia humu. Jennifer akampiga simu Ella ili aje hapa. Ella akaja huku na Jennifer akamweleza kila kitu mdogo wake. Ella akashangaa sana, na Mwamba akiwa bado anaongea wanasikia kelele za ajabu. Hivyo Ella na Jennifer wakaondoka. Jennifer yeye akaenda kulala hotelini, huku mhudumu akamletea wine kwani aliagiza, ila ghafla huyu mhudumu akabadilika na kuwa wale watoto watatu. Bidada akakimbia na yupo njiani akampiga simu Ella na kumwelezea juu ya hili jambo ambalo limemtokea. Ella akamshauri dada yake aende kwa mchungaji. Bidada akamwelekeza kabisa sema huyo mchungaji anapatikana. Jennifer akaenda huko na huku akamkuta mchungaji akiwa anapiga show na muumini wake. Jennifer kuongea kitu chochote akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Ella, huku akamweleza kila kitu. Bidada anasema kuna roho ambazo zinamfuata na hajui amefanya nini. Ella akampatia pole dada yake na akamwambia ngoja akamletea maziwa. Jennifer akakubali. Ella akaenda kuleta maziwa, na baada ya muda tunamwona Jennifer akiwa anakunywa maziwa. Ella na yeye anakuja hapa akiwa na glasi ya maziwa. Ella akamuuliza dada yake hayo maziwa ameyatoa wapi? Jennifer akasema alijua ni Ella amemletea. Ella akasema yeye hajaleta. Bidada hapa akayatema na akajua kabisa hivyo viumbe vinamfuatilia hadi huku, hivyo akaamua kurudi nyumbani kwake. Na hapa Jennifer anaonekana amemleta nabii ili aje iombee nyumba yake. Nabii akiwa anaendelea na kazi, kuna kivumbi kinapita hapa hadi nabii mwenyewe anashtuka na kukimbia. Kisha ghafla Jennifer akavuliwa nguo na mvua ikaanza kumnyesha yeye peke yake. Silas yeye akashangaa kinoma juu ya hili tukio. Jennifer akaona hili sasa limeshakuwa ni zito kwake, hivyo akaamua kwenda kumuona mganga. Mganga akamweleza Jennifer juu ya matatizo ambayo yanamsibu. Jennifer akathibitisha kuwa ni kweli taarifa ambazo mganga anazisema. Bidada akamwomba msaada mganga. Mganga akamwambia Jennifer suluhisho ni moja tu, inambidi akamleta ex wake wa mwisho. Jennifer akakubali. Bidada akarudi nyumbani, na hapa Jennifer anaonekana anakumbuka namna alivyomfumania mwamba akiwa anambaka binti mmoja hivi, na hapo ndipo walipoachana. Lakini bidada akawa hana namna, inambidi aende akamwombe mwamba ili aende naye kwa mganga. Bidada akaenda nyumbani kwa huyo ex wake, jina huyo mwamba anaitwa Mustafa. Huku bidada akapokelewa na mama yake na Mustafa, na hapa bidada akaambiwa Mustafa alifungwa kifungo cha maisha jela, kwani alikuwa anafanya mambo ya kihuni. Jennifer akadata kinoma na akajua ameisha. Muda huu huu bidada akavuliwa nguo, mama yake na Mustafa akaingia ndani ili akamletea kitenge, na mama huyu anapotoka nje anakuta mvua inanyesha. Mama huyu mwenyewe akadata kinoma na akashindwa kuelewa Jennifer ameingia kwenye matatizo gani. Baada ya siku kadhaa kupita, taarifa habari inasema wafungwa wametoroka gerezani na mapolisi wanaotafuta. Na siku hii hii Mustafa anakuja hapa nyumbani kwa Jennifer na anamuomba amfiche. Jennifer akasema yeye ni polisi na hawezi kufanya upuuzi. Mustafa akambana Jennifer na akamlazimisha amfiche, ila ghafla manjegeka yakaanza kutokea ndani ya nyumba. Mustafa mwenyewe akachanganyikiwa. Jennifer akamweleza kila kitu na namna alivyoambiwa na mganga. Mustafa akakubali kwenda na Jennifer kwa huyo mganga. Na kesho yake asubuhi Wamba anaonekana ndo anataka kutoka. Kabiru anakuja hapa. Jennifer akamwambia Mustafa ajifiche kwenye buti. Mjomba akaingia kwenye buti. Kabiru akaja hapa na kuongea na Jennifer, kisha yeye akasipa zake. Na baada ya Kabiru kuondoka, Jennifer akawasha gari na kwenda moja kwa moja hadi kwa mganga. Ila anapofika huko, bidada anafungua buti, anakuta Mustafa ameshakata moto. Mganga naye anakuja hapa. Mganga akamwambia Jennifer akamzike Mustafa ili roho yake pia isianze kumsumbua. Bidada akaenda kufanya hivyo, kisha akarudi kwa mganga na akamuuliza watafanyaje tena, kwani Mustafa tayari ameshakata moto. Mganga akamwambia Jennifer aende akamlete Andrew, huyo pia ni ex wa Jennifer. Jennifer akasema alimchiti mwamba, hivyo hawezi kukubali kuja hapa. Mganga akasema huyo ndo amekuwa recommended na mizimu yao. Jennifer akakubali. Bidada akaenda kumtafuta Andrew, ila huku akakuta mjomba ameshakuwa kichaa. Bidada akadata kinoma, kisha akarudi kwa mganga na akamwambia Andrew amekuwa na kichaa. Mganga akamwambia akamlete hivyo hivyo. Jennifer akarudi tena na Huku akavaa na kwa kama chizi ili amshawishi mwamba, na mjomba akajaa kabisa kwenye mfumo, ila wale watoto wakatokea na hapo wakamrudisha kile Andrew. Andrew alivyomwona Jennifer akakatakata kata kwenda kwa mganga na yeye, kwani bidada alimchiti, hivyo bidada akafeli tena hapa. Jennifer akarudi tena kwa mganga na akamwelezea kila kitu. Mganga akamwambia sio kesi, aende akamlete Ezube. Jennifer hapa akamaindi na akamuuliza mganga ni kwa nini kila mara akija hapa anamwambia akawaleta maex wake. Mganga akamwambia kama anataka kuendelea kuishi basi afanye haraka aende akamlete Ezube. Jennifer akakubali kwani hana namna. Bidada akaenda kwa Ezube. Huyu mjomba aliachana naye kwani alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Jennifer akamweleza kila kitu Ezube na Ezube akakubali kwenda na Jennifer kwa mganga. Na baada ya Wamba kufika kwa mganga, mganga akamwambia Jennifer alitoa ujauzito mara tatu kwenye kila mahusiano yake. Hapa Ezube mwenyewe anashangaa kwani Jennifer kumwambia kuwa na ujauzito wake. Bidada anasema alitoa ujauzito wa kwanza kwani Mustafa alimuona akiwa anambaka binti mwingine, hivyo alipata mashaka hata kwa watoto wake Mustafa anaweza kafanya hivyo. Pia bidada anasema alitoa ujauzito wa Andrew kwani mwamba alimfumania akiwa na Ezube, hivyo kutaka kuwa single mother. Na pia anasema ujauzito wa Ezube alitoa kwa sababu mjomba alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Mganga akamsema sana Jennifer kwani alitoa ujauzito bila sababu za msingi. Jennifer akatoa pole tu. Mganga akamwambia Jennifer solution pekee ambayo anayo inambidi azae na moja kati ya ex wake kati ya hawa watatu, na akifanikiwa kupata mtoto basi wale watoto wengine wataondoka. Hivyo hapa Jennifer na Ezube wakakubaliana watazaa mtoto. Wamba wakarudi nyumbani kisha wakapiga show na finally bidada akafanikiwa kupata ujauzito. Sasa katika hawa watoto watatu wao kwa wao wanabishana, mmoja wao anawaambia wameshamtesa sana mama yao, hivyo inabidi wamwache, ila hao wengine wawili wanakataa. Miezi 9 nayo tayari imeshaisha na Jennifer anaonekana yupo hospitalini anajifungua. Hawa watoto wawili wanamzuia asijifungue. Bidada akateseka kwa masaa mengi sana, mtoto atoki. Yule bwana mdogo wa kiume akaenda kuomba wenzake wamruhusu mama yao ajifungue. Mabinti hawa wakakataa, bwana mdogo akawashawishi sana na finally hao madogo wakakubali. Hivyo Jennifer akajifungua mtoto wa kiume. Daktari akaenda kuwapatia taarifa kina Ezube kwa bidada amefanikiwa kujifungua, ila mwamba akiwa anaongea na kina Ezube, nesi anakuja hapa na anamwambia yule mwanamke ambaye ametoka kujifungua hali yake ni mbaya. Mwamba akakimbilia huko na baada ya muda mwamba anatoka na anamwambia kina Ezube Jennifer amekata moto. Wamba wakashangaa kinoma. Sasa roho ya Jennifer inaonekana ipo na hawa watoto watatu, na bidada anamwambia hawa watoto amekuja huku kwa ajili ya kuwalea. Madogo hawa wakamwambia mama yao wao tayari wameshamsamehea, ila wakamwambia yule mdogo wao anamhitaji zaidi, hivyo akamsihi arudi kwenye mwili wake. Bidada akarudi kwenye mwili wake kisha akalala, na hapa akaamka. Ezube pamoja na Ela wakashangaa sana. Daktari mwenyewe akasema hii ni miujiza, haijawahi kutokea. Hivyo bidada akapona na sasa manjigika yanaenda kumwishia na mzigo ukisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zangu zote punde tu napoweka hapa. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Sky kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi, basi sisi ndio suluhisho lako. Gharama zetu ni nafuu sana na pia unaweza kulipia kidogo kidogo. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pia pale Instagram mimi natumia Dula Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dula Kid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.